Furaha na tabasamu kwa watoto yatima wapatao 50 pamoja na wakazi wenye kuishi katika mazingira magumu ambao ni 75 huko Kizimkazi Mkunguni, mkoa wa Kusini Unguja, mara baada ya kutembelewa na taasisi ya Al-Jannah Hand Foundation iliyopo Michenzani jumba namba 3, kufika kijiji hicho na kuwasalimu pamoja na kutoa msaada wa chakula. Ujumbe wa taasisi ya Al-Jannah umeongozwa na wageni mbalimbali kutoka nje ya nchi ambao wanaguswa na watu wenye kuishi katika mazingira magumu. Hassan Omar ni imamu wa masjidi katika kijiji hicho ambaye pia ni mjumbe wa sheha na anaeleza jinsi alivyofurahishwa na wageni hao pamoja na msaada aliopokea.
Tunashukuru sana kwa kupata msaada huu wa chakula, kipolo cha mchele na mafuta na kipolo na kipakiti chengine ambacho kimo ndani yake, kimefungwa ndani yake. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupata msaada huu, na tunawashukuru wale ambao wameleta, wamepita vijiji vingi kutoka mjini na wamekuja Kizimkazi. Kwa hivyo hatuna budi kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametuona na hawa wenzetu wamekuja wametuona katika kijiji chetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawashukuru na wao, na Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri, awape Mwenyezi Mungu afya njema, awakuze Mwenyezi Mungu katika uchumi wao, waweze kutusaidia hili ambalo wametusaidia na mengine ambayo tunahitaji ndani ya mji wetu, waweze kutusaidia na tuweze kuwa pamoja duniani mpaka peponi insha Allah.
Nao baadhi ya wageni hao wameeleza namna walivyoguswa na hali za wakazi hao, huku wakiwasimulia mandhari yenye haiba nzuri ya Kizimkazi.
And so what that means is that this work that we're doing in the UK, from the donors that we have, the people who support, they wanted to support and help orphans, particularly orphans, but also other families in need.
Yeah. Yeah. Yeah.
And so our aim here is that we distribute aid, we distribute food packs, we distribute money to people who are really in need, those who are zakat eligible.
Okay. Okay. Mashallah.
Yeah.
The whole purpose of, as Ustad has said, the whole purpose of trying to serve mankind is to earn the pleasure of Allah subhanahu wa ta'ala, faqat khalis, sincerely for Allah Azza wa Jal, to bring a smile to the face of the Prophet sallallahu alaihi wa sallam. The Prophet is our inspiration because foremost, he is the one who has served mankind in a manner like no other individual. And the way he's looked after orphans, nobody has looked after orphans the way he has.
Yeah.
The way he has concern for the whole of mankind, nobody has concern as such. And specifically when it comes to fellow believers, in the Quran, Allah subhanahu wa ta'ala says, Harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. That the hope and the concern of the Prophet sallallahu alaihi wasallam for fellow believers is that he is an expounding mercy. His mercy, the Prophet sallallahu alaihi wasallam's mercy. So this is our inspiration. And this is the hope that we have in Allah subhanahu wa ta'ala, that He will allow us to be with the Prophet sallallahu alaihi wa sallam. And everyone who's involved in the project, as I was saying earlier, we'd like to sincerely thank all of the brothers who've helped us, all of the sisters who've helped us, yourself specifically for allowing us to come here, facilitating everything for us. We thank you. Jazakumullahu khairan hasan jaza. You, your family, and all of the people associated with you.
Yeah.
Allah accept it from you, and may Allah send the reward to your parents as well, and all of the people who have said La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. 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 Amin.
Jazakumullahu khairan hasan jaza.
Wananchi hao pia hawakuwa nyuma katika kutoa shukrani zao kwa kusema,
Pia nimeupokea vizuri sana na umekuja kisalama kabisa. Naambia wasichoke kutupa msaada huu kwa kila mwaka au kwa kila baada ya miezi 6.
Nashukuru kwa kuletewa msaada huu. Naombea kwa Mwenyezi Mungu dua na siku ya pili waje tena tusaidie.
Msaada huu tunaoletewa una faida sana kwa sisi watu wazima na watoto ambao waliokuwa yatima. Kwa hivyo tunashukuru sana msaada huu. Mwenyezi Mungu hawa alowapa nia ya kuleta kitu hichi kikatufika, Mwenyezi Mungu awape thawabu zaidi. Na tuna maslahi sana juu ya mambo haya kwa sababu tunasaidiwa wanyonge. Mwanzo alikuwa analeta kwa watoto yatima, lakini sasa analeta yatima na watu wakubwa.
Azidi kutujali.
msaada uliotolewa ni pamoja na mchele, sukari, unga wa ngano na mafuta ya kupikia.